Watu watanionaje? Yeye mwenyewe alinyanyuka akasogea mbele, akapanda juu ya mkuyu, akamwambia Yesu, nakuhitaji. Yesu akamwambia, ninataka niingie nyumbani mwako. Njoo, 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 njoo. Njoo Yesu akutane na maisha yako. Njoo Yesu akutane na msiba wako. Njoo Yesu akutane na wewe. Njoo, lazima Yesu akubadilishe. Wewe usimshike mkono, mwache, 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 mwache. Mwache aje, mwache aje. Mwache Yesu, usimrudishe mwenzako. Usimrudishe mwenzako. Mwache aje kwa Yesu. Kama anataka kuja, mwache. Mwache aje. Yesu anataka amtengeneze. Hata kama una uchawi wa kukomesha, Yesu yuko tayari kukuvua huo uchawi. Yesu yuko tayari kukuvua huo ushirikina. Yesu yuko tayari kukufinyanga. Njoo. Yesu aliita njoo, raha ipo kwa njoo. Yesu anakuita njoo, njoo, njoo. Bado kuna watu wanajiuliza mara mbili mbili, hauwezi kujua ukitoka hapa utakuwa nani. Unaweza kashangaa kesho unaitwa maiti. Kwa hiyo Yesu anataka abadilishe huo msiba ambao ulikuwa ukupate kesho. Leo ni siku ya saba, ni siku ya ukamilifu. Leo ni siku ya saba. Hebu njoo ukutane na cha kwako kwenye hii ibada. Hatutamaliza mpaka niwaone watu wamekuja, mpaka niwaone watu wamekuja. Sikiliza, usijiulize ulize. Yesu yupo kwa ajili yako. Njoo wachane na hiyo dunia. Njoo Yesu akuvua huo msiba. Njoo Yesu akuvua hilo tatizo. Njoo Yesu aingie ndani ya hiyo nyumba, ndani ya moyo wako, ili moyo wako utengenezwe. Njoo rafiki yangu, njoo mama yangu, njoo baba yangu. Hata kama ulikuwa umerudi nyuma, unasema leo nataka nitengeneze na Yesu. Njoo Yesu atengeneze na wewe. Njoo haraka. Naomba tusimame. Simama tu hapo ulipo. Simama tu hapo hapo ulipo. Simama tu hapo hapo ulipo. Ndio. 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 Wewe ambao umejiuliza mara nyingi, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Usiwe kwazo la namna yote ile. Wakati uliokubalika ni leo. Usijizuie, maanake Yesu kesho utaitwa maiti, halafu maiti ambayo itakuwa haina heshima. Ndiyo, nyosha mikono yako juu, na ninyi mlioko mbele, nyosha mikono yako juu. Weka hiyo Biblia yako hapo kwenye spika. Ndiyo, huko huko uliko Yesu anakuona. Huko huko uliko Yesu anakuona. Nyosha mikono yako kwa uaminifu. Sikiliza Zakayo aliposikia habari za Yesu, alichukua hatua haraka sana, akakimbia akapanda mkuyu. Kama na wewe unatamani upande mkuyu upate kumwona Yesu, kimbia, njoo ungane na wenzako. Kimbia, njoo ukutane na wenzako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninauleta moyo wangu, ninayaleta maisha yangu, ninayaleta kwako Yesu. Yesu unayeleta mabadiliko, Yesu unayeleta mabadiliko, ninaleta moyo wangu, ninayaleta maisha yangu, maana unajua mwisho wangu kabla ya mwanzo, unajua mwisho wangu kabla ya mwanzo. Ndivyo ninauruhusu damu yako, ninairuhusu damu yako, ninaruhusu uwezo wako, ninaruhusu nguvu zako, ninaruhusu uungu wako uingie ndani yangu, uingie ndani yangu, kama ulivyofanya mabadiliko ndani ya mtumishi wako Zakayo, kama ulivyoleta wokovu, kama ulivyofanya mabadiliko kwa yule kijana aliyekuwa amekufa. Ninaalika ile nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Yesu nisamehe, samehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nifanye kuwa mmoja wa watoto wako. Kuanzia leo niondoe kwenye maagano, kwenye makubaliano niliyowekana nayo na ukoo kwa baba na ukoo kwa mama, kwenye familia yetu. Baba, uniweke kwenye ukoo wa Simba wa kabila la Yuda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nifanye kuwa mmoja wa watoto wako. Amen. Naomba wahudumu mchukue majina ya watu.
Kama kuna mtu ana shida yoyote, una tatizo, ni mgonjwa, kuna vitu vyako vimekwama kwa muda mrefu, kuna mauti kwenye familia, njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja. Sogea, sogea, sogea.
Hebu wote makutano, naomba kusogea hapa mbele. Hii hatulazimishi, una tatizo unasogea tu hapa.
Ni hiari. Sogeeni pale muandike kwanza majina.
Kuna upako hapa.
Andikeni majina.
Kwa hiyo hatulazimishi. Wewe unajua shida ulionayo. Hebu tupe pambio ili wajue kichwa kule kilikokuwa. Tupe hiyo pambio watu wanapita hapa. Madaktari wamekwambia hili jambo haliwezekani. Yuko Yesu mtenda miujiza.
Sasa. Jonathan. Mama Jonathan yake.
Wewe sogea hapa mbele. Wala hiyo hatulazimishi. Wewe unajua shida ulionayo na ungetamani Yesu akuhudumie. Mpaka kule nyuma. Mpaka kule nyuma. Alafu naomba utulivu. Naomba utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Sogea huku mbele ukutane na Mnazareti. Lakini kama unajifanya mshingo wako ni ngumu, tunatuma Yesu hapo. Ubilingishwa huko huko, ukiondoka kutana na nguvu za Mungu huko njiani. Ugaragazwa huko.
Nyanyua mikono yako juu.